Juma Lokole ameendelea kuwachamba watu ambao walikuwa wakifurahia kipindi Zuchu na Juma Lokole wamegombana. Sasa kwa sasa Juma Lokole na Zuchu wamepatana, mpaka Zuchu amemweka Juma Lokole kwenye video yake ya wimbo wake wa Bado Nakupenda, na Juma Lokole akaposti video akiwa anadai kuwa mimi na shemu wangu bado nakupenda sana shemu wangu na nini na vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole bwana ameposti hapa picha akiwa yeye, Esma Platnumz na Zuchu. Alafu pia na kuweka huo wimbo ambao Zuchu bwana kwenye video amemweka na Juma Lokole, lakini pia kwenye wimbo Zuchu amemtaja Juma Lokole kuwa ukiniacha baby atanicheka Lokole. Sasa Juma Lokole amekuja na kuandika kwamba haya wambea mliokuwa mnaturoga dawa zenu zimeisha. Wambea mliokuwa mnaturoga dawa zenu zimeisha, na wimbo tumetoa, twendeni YouTube, wagombanishi wakubwa nyie. Wagombanishi wakubwa nyie. Sasa maoni ya watu hapa ni mengi. Karima Story akasema Juma Lokole mganga wako ni fundi bwana. Huyu akaja akasema mambo ya kwa waganga. Haya bwana, huyu akaja akasema bosi zangu biashara yangu okay, kwa sababu kwamba da yani naona wanajisonya hapa hapa wale wagombanishi. Huyu akaja akasema kwamba tutaambia nini watu sisi? Juma Lokole naomba namba za mganga wako, kwa sababu kwamba fanyeni kazi wasanii. Ila Juma Lokole anasema Juma tunakujua wewe na Shemtosi leno ni moja. Kwa sababu kwamba haya yote kayataka Vanessa kuacha muziki, tunaimbiwa vitu vya ajabu sana siku hizi. Eti haya yote kayataka Vanessa Mdee kwa kuacha muziki. Haya. Huyu akaja akasema kwamba YouTube mnaenda nyie, sisi bado tupo bushi na kazi. Huyu akaja akasema kwa hiyo ulikuwa unatusiniche mwanetu, si ndio? Huyu akaja akasema wanaotaka kuongeza nyama nyama, okay. Huyu akasema kwamba dawa zimewaingia ukoo mzima. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kumbe na wewe unakumbuka Vanessa. Yani hakuna kama Vanessa kwa kuimba. By the way, amemsupport yule aliyesema kuwa eti Vanessa yote kayataka yeye kwa kuacha muziki, sasa hivi tunaimbiwa vitu vya ajabu na wakina Zuchu. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje jamani, mwaka wa Juma huu yani kila kitu heri, kwani shari za nini kaka, Allah kuongoze. Huyu akaja akasema Juma Lokole mganga wako fundi. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema kuwa nasema Zuchu nilishangaa kabisa. Huyu akaja akasema YouTube hatuendi. Huyu akasema kwamba sasa mbona anaficha hilo tumbo? Huyu akaja akasema kwamba unataka akuanikie bwana, kwamba unataka akuanikie kwani imekuwa mahindi. Huyu akasema pia kwamba wakina nani sasa wakati wewe mwenyewe ndo msnitch, kwa sababu kwamba nimecheka wamekuwa wagombanishi tena jamani. Kwa sababu kwamba vina muda basi huyo Zuchu alivyo na makasiriko, Diamond Platnumz akizingua tu na nyie mjiandae. Huyu akaja akasema mwenzako kaamua kubeba mimba ya huyo Diamond. Hiyo ni familia. Anasema japo mwanzoni ndo ilikuwa kipengere kukubalika kwenye familia, lakini kwa sasa kwa sababu ana mimba huenda atakubalika. Watu wanasema eti Zuchu bwana ni mjamzito. Zuchu ni mjamzito. Sasa anasema kuwa mwanzo familia ya Diamond Platnumz ilikuwa inamkataa Zuchu, lakini kwa sasa huenda kwa sababu ya ujauzito atakubalika. Haya. Huyu akaja akasema lazima ujipendekeze, si huna kazi inayokupa kiburi. Zuchu naona akaona watu wamegombana YouTube kaamua kutumia nyota ya Juma Lokole. By the way kwamba Zuchu kaona watu wamegoma kwenda YouTube kaamua kutumia nyota ya Juma Lokole. Kwa sababu kwamba hiyo ni kweli kabisa. Hana namna, imebidi arudi atafute trending na Lokole. Si alifanya kwamba si alifanya afutwe kazi. Watu walishamchoka na drama zake. Huyu akaja akasema kwamba nyota gani, una wazimu ama ni makosa yako ya elimu? Anasema kwamba ndo shida. Zuchu views sio shida zake, niambie nani ana views kumshinda Zuchu hapa Bongo? Huyu akaja akasema kwa nyota gani hizo bwana, hizo siku zote walikuwa hawapatani na Lokole. Wewe ushawahi ona mziki wa Zuchu umerudi chini? Zuchu akikohoa tu trending.
Hata hahitaji machawa wala bloggers. Anasema kwamba mwenye challenge zake tu anaruka naye. Huyu akaja akasema kuwa vina muda basi, uzuri familia ya Tandale uhalisia wake tunaujua, au basi ngoja kwanza ajifungue huyo mwanae alompa kibonge, kwamba au huyo mwanae alompa ukibonge. Da, bado nakupenda, bado nakupenda. Watu wanasema eti ngoja kwanza ajifungue huyo mwanae alompa ukibonge. Huyu akaja akasema kwamba wewe inakuuma nini? Kuanzia mumeanza kumsema mpaka leo hamchoki, utakufa mdomo wazi. Jifunze kuombea wenzako mema, sio kuwazia mabaya tu. Kaa Mungu akusamee. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema utajinyonga suni kwa wivu. Mwanamke unakuwa na wivu na mwanamke mwenzako why? Watu hapo wanajichamba kweli kweli. Bado nakupenda. Anasema bado nakupenda. Haya. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema wewe unamjua zaidi, kwamba wewe unamjua zaidi ya kumuona Instagram, ama ndo nyinyi michepuko na fake account. We chezeo ukimaliza kwenda mtaliwa na kodi hamtalipiwa, pambaneni na hali zenu. Huyu akaja akasema ila Zuchu bwana anawaumiza watu wengi sana huku nje. Maumivu yakizidi mumuone mganga, kwamba mumuone mganga mzuri huko Mwaya. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema kwamba Saktalias hatukai na uchafu moyoni. Ila ukiingia katika 18 zetu tuna kwamba tunakubaruza mbaya mbovu.